Waandishi wa habari wenzangu, ningependa kuthibitisha kwamba mapema leo alfajiri, wakati wa asubuhi, ilitokea ajali kati ya sehemu ya Singida na Igunga, ambapo ajali hiyo ilisababisha kutokea kwa vifo vya watu 7. Kati ya hao watano ni wafanyikazi wa Azam Television pamoja na madereva ambao walikuwa wanaendesha gari ambao tulikuwa tumeikodi. Wafanyikazi wetu waliondoka hapa jana jioni kwa mwaliko wa kwenda kufanya coverage ya kiserikali ya tukio la TANAPA ambalo tunafanyika Jumanne huko Chato. Tulipata taarifa na tukapokea mwaliko huo, kwa hiyo tukaamua kufanya maandalizi ya haraka haraka ya kuwachukua waandishi wetu wa habari au wafanyikazi kwa ujumla, crew ya waandishi au wafanyikazi wa Azam 8, na waliondoka, na kama nilivyosema walikwenda kulala Singida, na asubuhi leo wakawa wameondoka kuelekea kumaliza safari hiyo ili kufika Chato, na njiani ndipo ajali hiyo ikatokea. Watano kati ya hao 8 wakawa wamefariki papo hapo pamoja na hao madereva wawili. Watatu wao wamejeruhiwa, wako katika hali mmoja hali nzuri, lakini wawili hali zao sio nzuri, lakini hivi sasa wapo katika hospitali ya Igunga ambako ndiko wanakopatiwa matibabu. Lakini mpango umeshafanyika haraka haraka sana. Wenzetu wa TANAPA ambao ndio walikuwa wametualika kwenda kufanya kazi yao, pamoja na ushirikiano wa serikali kwa ujumla, wametupa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo wametupatia ndege ambayo tayari imekwenda kuwafuata wale majeruhi watatu Igunga. Kwa hiyo tunategemea kwamba hadi ifikapo jioni wataweza kuwa wamefika hapa ili waweze kupelekwa moja kwa moja hospitalini Muhimbili kwa matibabu zaidi. Wale maiti 5 zenyewe ziko Iramba, ndiko maiti zilikopelekwa. Mipango bado inafanywa. Sasa hizi ni maiti 7, kwa maana ya kwamba kuna hao wa kwetu watano pamoja na wale madereva wawili wa Costa tuliokuwa tumekodi. Sasa hizi maiti zote 7 tunafanya mpango wa kuweza kuzichukua. Kwanza tutafanyia mpango wa kuhifadhiwa vizuri ili ziweze kuja labda kwa barabara taratibu, na hatimaye labda kesho asubuhi zitakuwa zimefika hapa Muhimbili kwa mipango yote ya mazishi na mipango ambayo inafanyika. Tumeanza kuwasiliana na familia za wenzetu kuwataarifu juu ya tukio hili baya ambalo limetokea. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana na family kuhakikisha ya kwamba maandalizi yote yanakwenda kulingana na taratibu na matakwa ya familia watakavyotaka. Tunashukuru sana tayari kwamba serikali inatusaidia sana kwenye hili pigo kubwa sana kwetu, lakini tunashukuru na wenzetu wa TANAPA ambao wameonyesha mara tu baada ya kupatikana kwa taarifa hii kuwa na sisi kwa kuwa pamoja. Tunafanya mpango kwamba huenda tukawaleta wenzetu na kuaga kutoka makao yetu makuu hapa Tabata, lakini lini tutafanya hivyo tutawaambia. Kuna mchanganyiko wa makabila na dini mbalimbali, kwa hiyo ni wazi kwamba kutakuwa na taratibu ambazo zitatakiwa ziambatane na hali halisia na hasa matakwa ya familia zitakavyokuwepo, ambapo sisi tupo tayari kuafikiana na kile ambacho family husika zitaweza kutuambia tufanye. Ni msiba mkubwa sana kwetu, hatukutarajia, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Yeye mwenyewe ndio mwenye kufahamu na yeye ndio mwenye kupanga matokeo haya. Wale ambao wamefariki ni Salimu Mhando ambaye yeye ni switcher, Florence Ndibalema yeye ni sound engineer, Saidi Haji ni camera operator, Silvanus Kasongo yeye ni technical engineer, na Charles Wandwi ambaye ni camera operator. Hao ndio ambao wamefariki, ambao wamepata majeraha na hali zao kidogo hazijakuwa nzuri, Ni Mohamed Mshehe ambaye ni camera operator na Mohamed Mainde ambaye ni electrical engineer. Yule ambaye hali yake ipo vizuri ni Datus Masawe ambaye ni technical engineer. Kwa hilo ndio kundi la wafanyikazi wetu nane ambao wamekabiliwa na ajali hiyo leo hii. Tunawaomba wenzetu mwe karibu na sisi, kwetu ni kitu kigumu sana. Tunategemea kuwa na kutoa taarifa za mara kwa mara. Ni wazi kwamba kwa ajili hiyo tutaweza kuwa na mabadiliko katika baadhi ya vipindi vyetu ili kuweza kukabili hali hii na kuonesha wazi kwamba hili ni tukio la majonzi makubwa kwetu. Asanteni sana. Kuna maswali?
Chanzo cha ajali ni nini haswa?
Mpaka sasa bado hatujaambiwa kikamilifu kwamba chanzo cha ajali hasa ni nini, ingaje kwa kweli gari inaonekana ipo katika hali mbaya, imeumia sana. Na walioiona wanasema kwamba ukiona tu unajua wazi kwamba hapa labda yawe mapenzi ya Mungu tu watu kutoka kwenye gari hiyo. Lakini tutatoa taarifa zaidi ya nini hasa kimekuwa sababu. Watu wa polisi wako karibu sana na sisi na watatupa taarifa kamili kwa ujumla.